Kizz Daniel amerudisha tabasamu kwa Wabongo. Unafahamu weekend iliyopita stori nyingi sana zilikuwa upande wake kutokana na kile ambacho kilitokea mara tu baada ya kutotokea kwenye ile show ambayo watu wengi sana waliweza kulipia ili mradi tu waweze kumuona mkali huyo wa Buga kutoka nchini Nigeria, lakini haikuweza kufanyika vile ambavyo wengi walitarajia, na matokeo yake mashabiki waliharibu ule ukumbi pale warehouse, waliweza kufanya vurugu, vitu vingi sana viliharibika.
Touch of Rich Star.
Lakini baadaye Kizz Daniel akaitisha waandishi wa habari kwa lengo la kuomba msamaha na kusema kwamba kitu ambacho alikifanya si kwamba alikusudia kufanya vile, ama kitu ambacho kilitokea si kwamba alikusudia kufanya vile, na akatoa sababu zake. Japokuwa watu wengi sana walimsema, lakini yeye alichokisema ni kwamba atairudia show tena bure kabisa. Kwa kweli Wabongo ni watu wa tofauti sana, kwa sababu ili shangwe na nyomi la watu ambalo walienda tena pale kumshuhudia Kizz Daniel ni wengi sana. Ingekuwa watu wengine wangekasirika kwamba okay, hatuji kwa sababu tulikuja na pesa zetu, ukawa yani kwa kutuonyesha dharau haukuja. Lakini Wabongo bana, nakwambia yani sisi hatuna stress kabisa. Yani sisi ukitupa tu bia tumwagilie moyo basi tunakusamehe moja kwa moja. Kwa wameweza kushow love kwa Kizz Daniel kwa mara nyingine, na show ilikuwa pambe kweli kweli, watu waliweza kuenjoy na aliweza kuperform wimbo wake wa Buga, na kwa heshima kabisa Kizz Daniel, na kwa lengo pengine la kuomba msamaha wa Tanzania, kuonyesha kwamba anatupenda na tuheshimu na ili tusamehe kile ambacho kiliweza kutokea, basi Kizz Daniel aliamua kuingia jukwaani pale kwenye show na bendera ya Tanzania. Basi watu walifurahi kweli kweli. Mjadala ulipoanzia ni hapa, yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa kwenye show hiyo ndo ambayo yamezua gumzo tena. Unafahamu moja ya sababu ambayo aliisema pale kupitia press yake na hata wengi sana promota wake alikuwa anaisema ni kwamba kuna namna fulani hivi begi lake la nguo lilisahaulika kule Nairobi, Kenya. And ilikuwa late kwa sababu walitoka kule Kampala wakakosa ndege ya moja kwa moja up to Dar. Kwa hiyo ikawabidi wapande ndege mpaka Nairobi, Nairobi kuja Dar es Salaam, ndio kidogo usafiri ukawa unasumbua. Kwa hiyo walitoka pale late na ndege ilipokuja wakajikuta wamesahau mabegi ya nguo. Na ilivyofika huko ilikuwa ni usiku majira ya saa 5 ambapo alfajiri anapaswa apande kwenye show. Kweli muia ngumu kwamba avae kitu gani, tukaambiwa Harmonize amempelekea nguo lakini akakataa. Akasema ina shida nitapanda hivyo hivyo, lakini kitu ambacho kilikuja kutokea ni kwamba akaona tayari watu wameshakasirika, wameshaanza kufanya vurugu.
Touch of Rich Star.
Kwa vyovyote vile muda ule kwa kuchelewa yeye kupanda, alafu angepanda hivyo hivyo, hakika angeweza kupigwa vyupa. Wabongo sio watu wazuri wakikasirika, wewe mwenyewe unawaelewa. Angeweza kupigwa vyupa ama angeweza kufanyiwa vurugu. Kwa hiyo usalama wake akashauriwa tu, wewe baki, achana na hii show, yani baki kabisa, tuangalie utaratibu mwingine, na ndicho ambacho amekifanya. Sasa watu wengi sana walienda na ile pointi kwamba nguo za show, unaelewa kwamba zilisahaulika, na ndio kitu ambacho kilisababisha achelewe kupanda jukwaani ama asipande kabisa. Na vile vile promoter yake alituambia cheni yake, watu wakasema hiyo cheni jamani ina nini? Ina madini ya kule Nigeria ama kuna mambo mambo fulani hivi, unafahamu eh? Kuna wengine ni lazima, yani wasipovaa vitu vyao mambo hayaendi sawa. Kwa wengine ni kama walihusisha hivi imani za kishirikina kwamba kuna kinga kwenye hiyo cheni ama kuna kwenye hizo nguo na kadhalika. Lakini Kizz Daniel akasema kwamba Jumamosi tarehe 12 atakiwasha ili kuonyesha kwamba bado ana nia ya kufanya kazi na nyie, na pengine ameahirisha show zake ambazo angeenda kuzifanya kwa sababu anatua mbalimbali, mara aende Rwanda, mara aende wapi, anatua mbalimbali katika ili juma, kwamba asilimia kubwa ya nchi za Afrika anazitembelea. Kwa hiyo ameamua kushow love hiyo, na sikutegemea kama watu wangeweza kujaa kwa mara nyingine tena. Wabongo unafahamu wanavyojua kususia mambo. Lakini wameweza kujaa. Sasa kuna huyu mmoja akasema, jamani, hizi nguo ambazo amezivaa Kizz Daniel ndo zilisababisha asiperform wiki iliyopita, na wamezidisi nguo kwa sababu ukimtazama hapo juu amevaa shati ya kawaida, pengine unaweza ukasema ya kawaida, ila huwezi kujua imenunuliwa kwa pesa gani. Na bila shaka hii sio ya Tanzania, ni mabegi yake yale ambayo aliyasahau kule, nguo ambazo unajua kuna namna fulani hivi kitu kikiandaa kabisa kwamba hiki ndio nitakacho kivaa katika ishu fulani, pengine ni harusi ama pengine ni nini, alafu ukaja ukanyoosha ikaungua na pasi, hata kama kuna nguo nyingine ambayo inaweza ikafiti kwenda kule, lazima tu utajisikia vibaya na unaweza ukagairi ghafla.
Ama kibanio chako cha nywele ama pochi yako ambayo uliandaa mwezi mzima, hii inaenda nayo kwenye sherehe tarehe ngapi, alafu ikatokea namna fulani tu imemiss, yani kuna namna fulani hutakuwa huru katika lile jambo ambalo unaenda kulifanya. Kwa hata Kizz pia iliweza kumtokea hiko, sema watu hawakuweza kuelewa. Sasa sijui pengine ndo hizi nguo ambazo alikuwa anasema nguo zake ambazo aliziandaa kwa ajili ya show hiyo hazipo. Watu wameziona ni za kawaida, wengine wanasema ni kama vitambaa vya Esma tu vya 5,000 5,000, wengine hawakuelewa, wengine wanasema hiyo cheni iko wapi ambayo tuliambia kwamba bila kuvaa hiyo Kizz hawezi kuperform. Kwa hiyo ni nguo ambazo unaweza ukasema ni za kawaida, lakini huwezi ukajua yeye zina maana gani kwake. Kwa huyu hapa, huyu akasema huyu Kizz, hizi ndio nguo ambazo alisababisha asiperform, zilisababisha asiperform wiki iliyopita. Watu wengi sana wakacomment hapa. Huyu anasema kwa haya matambala ya swala swala buku 5 mita ka wanaijua bana, wanaija bana. Unaona, kwa hiyo kwa upande wake anaona kama ni matambara fulani tu 5,000 5,000. Wewe anasema tunashukuru video ya Buga imeshatoka, la sivyo kibendera chetu sidhani kama kingekuwepo, maana tumejua kumwandama huyu kaka jamani. Mwingine anasema imagine jamani, au kuna muda alibadilisha, yani kwamba hiyo nguo. Huyu anasema kwamba kawasumbua kina Sharo na mikokoteni yao ya nguo, alafu anatuvalia neti. Huyu anasema hiyo nguo anyway. Huyu anasema kwamba hiyo nguo fundi mdogo wa Buza siku moja tu anashona kitambaa cha mita buku 3 Buza huko. Mwingine akasema suruali kama langoso penzi kitovu cha uzembe. Huyu anasema huyu kaka akitoka kwenye hili taifa sijui kama atarudi kwa kweli. Sijui kama atakumbuka tena kurudi. Huyu anasema sasa hizo nguo mtaa wa Kongo zipo zimemwagwa, si angesema tu akachukuliwe huyu jamaa vipi bana. Wanasema tandika vimejaa kibao hivyo vitambaa. Wanasema show haikuwa nzuri, bora ile ya wiki ile watu walivyorusha vyupa. Wanasema wewe nguo hizo dola 10,000 nyinyi nini versus, yani ni kampuni hiyo yenyewe kavaa sasa. Saa ina diamond tupu. Mimi nimeangalia kila kitu, namaanisha kwamba yani ni nguo za bei kweli kweli, yani ni nguo za bei, kampuni ya bei, hizo nguo alizozivaa, hata hiyo saa ambayo amevaa. Watu wanaona kama ni vitambaa vya kawaida, lakini kuna namna fulani pesa imetumika hapo. Huyu anasema nimeona na cheni ikavaa. Huyu anasema mbona hiyo kitenge mafundi wa Kariakoo anashona kwa siku moja? Jamani, kuna kitenge hapo kilichovaliwa. Huyu anasema kashonewa kwa fundi Michael, afu hiyo blouse yake kitambaa mita 2500. Kwa hawa ni wabongo jamani, hawaishiwi na maneno, na hiko ndicho kilichotokea. By the way, amefanya show nzuri sana pale. Mengine tuyaache vibe kama lote, kwa sababu huu wimbo bila shaka singe uperform basi vyupa vingemuhusu tena, kwa sababu ni moja kati ya wimbo wa bongo anaopenda sana, hata kama akielewi kitu ambacho kinaimbwa, aliimba yeye Kizz Daniel pamoja na Tekno. Ni ngoma ambayo imetulia sana sana sana. Ametumbuiza wimbo huo pale jukwaani na kila mmoja shangwe kama lote mara tu baada ya kusikia Buga hiyo hapo inaanza. Anyway, tiririka na comment yako hapo katika hiki ambacho unakishuhudia. Kizz Daniel ameshafanya yake kama vile ambavyo alitupromise kwamba tarehe 12, I mean usiku wa kuamkia Jumamosi, atafanya tena kile ambacho hakukifanya, limradi tu kushow love kwa Tanzania. Na Tanzania alisema siku ile kwenye press ni watu ambao wanatukubali, kwa sababu hata kwenye ile video pia mule ndani kuna bendera ya Tanzania ambayo inaonekana kwenye Buga. Lakini pia ni wimbo ambao umegusa watu wengi sana, mashairi yake, vibe lake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Je, na wewe una argue kuhusiana na hizi nguo? Una mashaka na hizi nguo kwamba ni za bei rahisi, kwamba sio nguo ambazo zingesababisha sisi tusipate ladha ama kile kitu ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa siku ile? Anyway, hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph ni.